Alhamdulillah rabbil alamin. Sisemi jina, protocol observed yote. Mzee mnamsikia kwamba mzee kidogo asikii mzuri, angependa kufika hapa lakini hali ya Mungu ni mpango yake, so lakini haiko mbaya vile, anaendelea mzuri. So on behalf vile ya police aliniambia niseme anawashukuru nyinyi yote kabisa from the day one tulianza mkutano mpaka siku ya mwisho, mpaka siku ya harusi vile ilifanyika, ulimwengu mzima walishangaa sana. Watu wengi walituuliza, wanapiga simu, kwani ile imekuwaje? Ni ya kifahari because it's presidential actually. So I really appreciate on the behalf of the police. I appreciate all of you ambao mmesimama na sisi because mzee ni mtu ya watu. Because there's a person tulikuwa tunaongea naye anasema mzee ameenda to the community, kila community anafanya kazi nao. Hata sisi kwa polisi nyinyi pia uangalie vile mzee anafanya, mfanye kama mzee anafanya na community yote. Tusijitenge kando, sisi ni polisi, ikiwa tu ni kesi na kadhalika. So I really appreciate nyinyi wote, asanteni sana. Mimi tena nakimbia tena kazi nyingine. Nawashukuru sana na Mungu awabariki. Thank you very much.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha hili jambo kutoka hatujaanza harusi, tulikuwa tukija hapa mpaka tumelimaliza lote. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na jambo lingine tungependa kushukuru Al Hajara TV, wamekuja kutusupport, kutuwekea live harusi yetu imeonekana ulimwengu mzima, pamoja na ndugu yetu Abu Shuraim.
Niondoke inshallah.
Sawa Aden.
Ni ruhusa inshallah.
Na Aden kuna mkutano sasa hivi anakimbilia, tumpa ruhusa ende zake bwana. Na jambo la kusikitisha na ni jambo ambalo haliko mikononi mwetu, kwa sababu sisi sote ni Waislamu na tuamini mzee wetu Alinunu hili jambo ndo alolipanga ni yeye, kutoa shukrani zake za dhati kwa juu, kutoka chini mpaka juu. Manake hatuwezi kutaja majina, kutoka chairman mpaka yule mpaka Chief Royal mpaka Imarat Hall, yani kila mtu aliwajibika kutaka kweli. Na hili lilikuwa zungumzie mwenyewe, hawezi kuwalipa chochote isipokuwa ananiambia Mwenyezi Mungu atawalipa inshallah, kwa sababu mmetumika kwa lilahi. Hii jambo halingeweza kufanyika bila umoja wetu, na ni kutoka mwanzo mpaka mwisho. Ukiangalia Emarat Hall iliwajibika kupita maelezo, ukiangalia Chief Royal iliwajibika watu wote akasikia raha, ukimwangalia Abu Shuraim alijitolea kutoka asubuhi saa 4 yuko pale mpaka kufunga, pamoja na Al Hajara TV na wengi wote hapa, timu yote ni wengi, sitaki kutaja majina. Kutaka kweli ni kutoa shukrani tu. Leo imekuja Alinunu niaba yake ya hiki chakula na kusherekea hii, hakuna niaba yote, ni kutoa shukrani. Lakini Mwenyezi Mungu ni mkubwa, siku apanga haya Mwenyezi Mungu amemlaza hospital. Nimefika pale kutaka kweli yuwaumwa, ataka kuja na huku bado yuwaumwa. Alhamdulillah, akaniambia kwa niaba ya chairman na mimi na nyote awashukuru sana tena sana. Sina la zaidi isipokuwa nasema shukran wa jazakallah khair.
Kwa majina mimi naitwa Ahmed Mohamed Haji, lakini ile jina linajulikana Mombasa ni Haji. Haji mara wananiita Haji Police, mara wananiita Haji Jasmine, na sasa nimeongeza ingine naitwa Haji Fort Highlight. Kwanza nashukuru kazi ile tumejitolea. I'm an ex-policeman. The fact, sijui ni nani amebaki hapa polisi, huyu peke yake, si ndio?
Na Mtinda bwana
Mtinda. Fact, kikwetu kuna neno tunasemanga balaya lo bahanya.
na Ali
Ustad, kuna wakati unahitaji balaa. Kuna wakati unahitaji balaa? Hakuna. Lakini sisi kuna msemo wa Kisomali inasemanga kuna wakati unahitaji balaa. Polisi ni balaa, hawezi kuwa rafiki yako. The fact, let me tell you that kukuwa polisi na yeye urafiki unajichunga. But Nono was different. Mimi I have served with a lot of officers.
Mimi nimeanzia kambi nyingine inaitwa GSU. Nilikuwa kwa VIP Protection Unit. Kazi nilifanya Port, Makupa, mwishowe nilienda kumalizia Murang'a. Na sorry to say, sometimes tumefanya kazi na wakubwa wengi hapa Mombasa. Kulikuwa na mtu anaitwa King'ori Mwangi. Nani anaweza kusema alikuwa rafiki ya King'ori Mwangi hapa? Hakuna. Mimi unajua kuna kitu sisi katika Qur'ani inasemanga, kuna kitu unadhania ni shari kumbe ni khairi, na kuna kitu unadhania ni khairi kumbe ni shari.
Kumbe ni
Ajuaye ni nani?
Allah.
Mimi nilitoka transfer kutoka Mombasa nikapelekwa Murang'a ajili ya fitna. And the fact I've worked with a lot of people in confidence ya kwamba leo najiamini Mombasa hii nimefanya kazi nikiwa sijawahi kuhongwa na mtu.
Alhamdulillah.
I have worked in the police force, sijawahi kuwa na corruption. Sijawahi kuwa. Nikiona uko na shida, mimi wakati nilipigwa transfer kutoka Makupa kupelekwa Murang'a, Sakina Mosque ilitaka kufanya maandamano, nikasema no. Because nilikuwa najitoleanga, kazi sio yangu, naendanga kufanya. Lakini Nuno is different person, ya kwamba ametuleta pamoja, whether you are an ex, whether you are a businessman, whether you are down, alituleta pamoja, na ikawa harusi ya kijanake imekuwa ni yetu. This team, baba, unaona hii team, lakini maajabu, bibi utakaa naye wewe na yeye peke yake kwa nyumba. Nuno atakuja, mamako atakuja, babako atakuja, nyanya yake, ni nani atakaa na bibi? Peke yako. Chunga hiyo bibi. Unaona hii watu, in case sisi ni binadamu, hii meno na ulimi huwa inakosana. Ukiona mtu yeyote, ukiona kitu yote imeleta shida kwa nyumba, don't fear to call anybody of us. We are ready to assist you. Kukaa na family ni kazi, si ile mapenzi ya I love you, no. Sasa ni wakati ya kujitolea kukaa na bibi yako. Usitegemee sasa baba, jitegemee mwenyewe, uangalie hiyo bibi. Na pia umeongeza family ingine. Family ya bibi ni family yako. Wacha niseme kwa Kisomali, hooyadii gabadha weyse ma kaa burini maalintii lagu meheriyey, sikule umefungwa ndoa, ndio hiyo mama imeisha mambo ya yeye kuvunja kwako. Sawa? So bring the family together. Be as your dad. Your dad was a very wonderful man and he has brought us together. Let us be like that. Jamani, I don't know how to say thanks. We worked together as a team. We were having an able chairman. Na kila mtu achukue simu yake aandike. An able chairman, nimeandika neno moja kila afwan kidogo, afwan. Hiyo afwan nimependa kutoka kwake. Akitaka kuleta afwan. So bila yeye sisi hatukuwa, lazima kila askari kuna commander. We were having a commander like him na Nadhir. Yeah? Anaitwa nani? Musa, mimi naitanga yeye Musa.
Na hii
Nahid Musa. Nahid Musa, wonderful. Chairman, wonderful. Everybody tulielewana tukiwa tunafanya kazi pamoja.
maana
Amana, natafuta hivi. That man, wallahi nilifurahi. The way he was welcoming people, anahakikisha mimi sijakuja kutoa hotuba. Kwanza tunajipongeza sisi, tunajisema asante kwa sisi wenyewe.
kabisa.
Ya mwisho, nataka muandike hii tarehe, kalenda hiyo. Harusi ya mtoto wangu ni tarehe 13 August, hapo nyuma ya NSSF, hii hall mpya ya wote nawaalika.
La.
I'll just send in the group one card and this man will come and follow me. Hiyo team yote mimi nitawapatia kadi yenu, kujeni lunch hiyo tafadhalini.
Shukran.
It is just a welcome, mkuje tukule lunch muende zenu. That is all.
Na Abu Shuraim hajaratibiwa lini?
Mimi Abu Shuraim ni lazima.
Ni wewe hiyo unaongeza mke ama?
Mi asi mimi nisharitaya. Kama sasa wako nne, sasa naenda wapi?
Mtoto wako ndo useme, anataka kujua title. Ni mtoto wako wa kike wa kiume unaozesha?
Ni mtoto wangu ya kiume, mtoto wangu ya sita, my sixth born ndio anaoa.
Mabruk.
Ni kijana anaoa. Mimi ni babu.
Boss, chukua plate pale.
Abu Shuraim usione hivi, alhamdulillah.
Babu ya watoto 14. So nawaalika hiyo siku, huyu atawaletea card just for that day. Hakuna mambo ya tunakutana kutana ama nini. I'll bring the card on 13th of August. Welcome everybody. Lakini ukose, it will be a police case na inaenda Central Police Station naandika OB because I have your names. Wewe ndio mimi nitabook OB kwanza failing to attend. Assalamu alaikum warahmatullah.
Ngoja kidogo. Kuna kitu kwa nimesahau kutaja watu wawili, kutaja Mtinda na Ali. Hawa watu ni mapolisi kutaka kweli, lakini mimi nikizungumza kuhusu Mtinda na Ali, hawa watu wamejitolea rakibu. Nilikuwa nataka leo pia nizungumze mbele Ali Nunu. Haswa especially Mtinda, mara pengine Ali pengine ni family ama nini. Manake Mtinda tulianza kucooperate from day one mpaka mwisho. Hakulala kwa harusi yako. Katika polisi ambao hakulala, Mtinda na Ali hawakulala. Mnafahamu, waliwajibika kama mtoto wako, kama mtoto wake, wakaenda mbio kikweli kweli. Na makanaki na mama pia amekwenda mbio kisawa sawa. Almuhimu na Muhammad Hassan pia sikusahau bwana. Ni polisi pia, mwangalie wa Central Police, wa Makupa Police. Mnafahamu, ametusaidia sana. Almuhimu sina mengi zaidi, ni kushukuru kutoka Imarat Hall mpaka Chief Royal mpaka na sisi sote hapa. Na Sulemani alizia kazi kubwa pale. Na Haji usimwache kumkosa kwenye gate. Bwana Ustadh Muhammad Hajar TV, kama unataka moja mawili nye kisha tumalize. Katika nyoa hili ni muhimu, tafadhali chairman wa Haljara karibu.
Kwa niaba yangu.
Shukran kwa niaba yake, shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mi ama kwa jina naitwa Somo Sombwana Shahib. Kwetu pia ni mtu wa Lamu mimi. Mi ni production manager wa Al Hajar TV. Nilituma vijana wangu, mashallah, naona kazi ilifanyika nzuri, na inshallah harusi yako pia hiyo, Mungu akitujalia uhai na uzima, tutaweza kuirusha pia live inshallah kupitia kwa Al Hajar TV pamoja mimi na Abu Shuraim, watu washirikiana sana. Nafikiri ni hayo tu, sina mengi. Jazakallah.
Shukran.
Sasa
Toa namba kabisa.
0720 31 32 57.
Sijui niongee Kizungu ama Kihindi ama Kiswahili.
Kihindi mzuri.
Kihindi. Mimi nimeshukuru.
Translator niko hapa mimi.
Unajua tumefanya kazi kama teamwork kwa hiyo harusi, na especially mimi nikipigiwa simu na wale watu wa community wangu ya Wahindi kuja au kushuhudia hiyo harusi ni mara ya kwanza within those communities. Kwa hivyo mimi nimesema shukuru sana kwa mzee Nuno kwamba anatutambua as Asian communities. Asante sana.
I think watu washaongea kutosha. Sote we are very important, kwa hiyo I think harusi kufanyika. Na I think kufunga mkutano, kabla hujafunga mkutano, tutamwalika bwana harusi, ndugu yetu aliyetufanya mpaka mwisho tukakuja kwenye kwanza mkutano kuanzia day one mpaka tukafanya harusi mpaka leo tumefika hapa. Tutamwalika bwana harusi.
Endelea.
Angalia. Tafikia pale.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
First of all, I'd like to thank you all for making it happen. It was extremely wonderful. I appreciate the work the roles you played. My dad couldn't come. He's a bit unwell. He's at the hospital, but he wanted to thank you for everything you did for him and me. And I also want to thank you personally. Alhamdulillah, everything was okay. It went well. Kumekuwa na some few people are a bit sick. May God give them shifa. And I really appreciate you for everything you've done. I can't thank you enough. And I pray God fulfills every wish you have personally. I want to thank you again and again. And I really appreciate you. And it was a pleasure getting to know you throughout the journey. And may God Make it work. May God make the marriage work. And I'll also try on my end. I want to thank you again and again and again. Okay, asanteni.
Salamu alaikum. Kwa maybe wale hawanijui, mimi naitwa Mutinda. Mi ndio bodyguard ya mkubwa Mr. Ali Nuno. Toka kuje last year up to now tumekuwa tukifanya kazi pamoja. Amenisaidia kama kijana yake kwa kazi, tumeishi kama mandugu. Akaniletea ndugu mdogo hapa, tumeishi kama mandugu pia. Ningependa kuwashukuru nyinyi wote mlitushika mkono mahali ingewezekana na mkasupport mkubwa wetu, akaalika kila mtu mwenye aliweza. Kwa kusema ukweli, Mr. Nuno has a big heart. Alikuwa anafika mahali anasema, mimi watu wengine watanilaumu sikualika wao, pelekea kila mtu mwenye unajua, peleka tu wewe, pelekea waambie wakuje. Aya, for the better part of that, we thank God three quarter of them they honored heshima ya mzee. Na unajua sio kila mtu ako na roho kama yake, ndo watu wengi hivyo wanaweza fanya nini, wanaweza kuja. So one way or the other we learn on how to live with other people. Despite that sisi ni polisi, tuko na kirauni yenye unaweza fanya venye unafikiria. The other way we are human, na pia tunachangana na nyinyi wananchi wenze hapa nje, nyinyi ndio mnatusaidia. Kukua polisi imaanishi eti now you are so superior than anybody else. Damu ni moja, tumeumbwa pamoja, so we live to help each other. Ukipata jambo unasema tunasaidiana, ukipata jambo unasema tunasaidiana. Na on behalf of our boss Mr. Ali Nuno, the Regional Police Commander, Coast Region, we thank you all people na Mungu awabariki sana. Asanteni.
Asalamu alaikum. Leo nashukuru ambaye Mwenyezi Mungu ametuleta pamoja. Baada ya hiyo sherehe wiki moja tumekimbia juu na chini, ambaye haikuwa rahisi kwetu, kwa sababu Anwar anakuja anabadilisha, Mzee Nuno anakuja anabadilisha, hiyo limebadilishwa mara 20. Lakini mara mwisho, kwanza mimi nashukuru Mzee Musa, sijui leo utanipelekea hiyo ujumbe. Mzee Musa ameniadvise vitu mingi sana kwa hall, ukirekebisha na kwamba hii haiwezekani, hii inawezekana. Na committee zile yote tulikuwa na hao kwa hiyo wiki, chairman ukiwa mmoja wao, deputy yake, na sana sana Anwar. Mjomba Ahmed, nakushukuru kwa hiyo kazi umenisaidia. Na washukuru on behalf of the family. Mimi sina neno mengi, asanteni sana, karibuni.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Congratulations to my son. And I would like to say congratulations to all the family. Well done, team. You worked so hard. And keep up the good work, inshallah. Assalamu alaikum.
Bismillah rahman rahim. Dua hii inshallah tutaiomba special, kwanza tumtilie mzee wetu Ali Nuno, Mwenyezi Mungu ampe afya, amwinue, ampe na furaha inshallah. Kisha pia tutajiombea sote kwa jumla inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Nas'alullah al-azim rabbal arshil azim an yashfiyahu. Nas'alullah al-azim rabbal arshil azim an yashfiyahu. Nas'alullah al-azim rabbal arshil azim an yashfiyahu. Allahumma ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.